Mtazamaji wa DTV, kama unaona hapa tulichukua na neti nzuri kabisa, hii ni mpya nimetoka kuchukua kwa hapa sasa hivi nakunja. Ehe, brother apate pate hewa usiku atakuja kuwekewa hii neti. Kama unaona mazingira kidogo afadhali, tofauti na pale mara kwanza tulivyokuta chumba ilikuwa kichafu nini, lakini hapo unaona baadhi ya vitu vyake alikuwa anaviangalia angalia, baadhi ya vitu vingine tukamletea na nguo hizi, nikaenda nikamchukulia ni nguo ambazo zilikuwa ndani, tukamchukulia hizi atabadilisha. Kuna hai mashati, hii ni fulana hii, t-shirt moja nzuri tu hii ya DMX hii, na hii hapa jinsi hapa nzuri. Brother, hizi nguo zako umesikia?
Asante sana.
Hizi utavaa sawa eh?
Aya.
Na hii hapa t-shirt yako hii nzuri mwenyewe utavaa sawa eh?
Ah, ah,
Leo nimekupigia kanzu kwa sababu gani? Leo sikukuu leo. Na nikaamua upige nini?
kanzu.
Upige kanzu.
Sa.
Hebu simama sasa hapo, kaa ili tuweze kuongea. Kikaa au hapo hapo. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, baada ya kufanya usafi, kumfanyia naye mwenyewe usafi hapa kidogo, kama unamuona nimemvalisha kanzu kidogo, amependeza. Kaka, vipi sasa?
Ah, salama.
Safi kabisa. Sasa hivi unajionaje hali yako?
Hali yangu mi bado inaendelea tu ya maumivu kama kawaida, ila mi nichomba bwana, kama uwezekano upo kwa wanaonisikia Waislamu wenzangu, Wakristo, sichagui dini na sichagui, simbagui mtu wala mtu wote. Mi nachoomba tu wote walau mmoja wanichangie changie ili nipate mchango mwingi, munipeleke hospitali na mimi nikaangaliwe ni nini tatizo.
Nini tatizo?
Kama miguu inaniuma, mwili wote unauma. Wakati mwingine naganda nakuwa kama vile nimekamatwa na sumaku. Unaona? Kwa mimi nachoomba Mwenyezi Mungu anijalie, anisaidie pesa ili ya kwenda hospitali. Hospitali ujue hela nyingi sasa hivi.
Ndio.
Unaona mwana. Na vipimo kama hivi hapa utapelekwa hospitali hapo, lakini ama watakupeleka Muhimbili. Na Muhimbili nasikia sio chini ya 300,000, 200,000, milioni 2, milioni 3 hela yake.
Ndio.
Au sio? Na mimi milioni 2, milioni 3, milioni 1 nitaipata wapi? Naomba Tanzania wenzangu wanisaidie. Naona ipatikane mchango huo. Na hata kama mama naye ananisikia, rais wetu, basi namuomba naye vile vile anichangie. Mtanzania wake mimi naumwa,
Ndio.
Rais Suluhu Hassan, bwana, Samia Suluhu Hassan, namuomba msaada wake anisaidie kama ananiona huko kwenye kioo, kwenye vioo, basi mimi ninachoomba nasaidie rais wetu, na sisi ndo Watanzania wake, ndo wapiga kura wake.
Samia Suluhu Hassan.
Unaona, namuomba yeye na Watanzania wote wanisaidie michango ili nipate pesa nipeleke hospitali na mimi nikaangaliwe ili nipate tiba.
Haya, leo tulikuja kufanya usafi kwako, umeona?
Nimeona
Usafi umefanyika kweli kweli.
usafi umefanyika sana tena vizuri ndani. Sasa hivi kidogo hali yao naisikia mzuri, na mimi mwenyewe mmeniogesha, nilikuwa sijaoga na mwaka mzima. Nashukuru sana, cha kukulipeni sina, Mwenyezi Mungu ndo atakulipeni.
Amina.
Naona na mimi ndo hicho kikubwa mno hicho, sina cha kukulipeni, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuoneni kwa shughuli mnazozifanya kuhusu kwangu mimi na usafi, kuhusu jinsi ya kuniogesha. Basi Mungu yeye malipo yake yapo kwenu.
Amina.
Kutokana na mimi nguvu zangu mnaonisaidia binadamu wenzangu.
Amina.
Naona maana. Na kikubwa kingine nachoomba ndo kama hivyo, Watanzania wote pamoja na Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, naye kama inamshika jambo hili akilisikia, akinisikia sauti yangu, akiniona mle kwenye kioo, basi ajue na mimi namuomba na yeye msaada wake ili nipelekwe japo hata hapo Muhimbili nikaangaliwe nini tatizo.
Msaada. Tatizo.
Kwa nini miguu mimi mwenyewe sitembei, nipo tu kitandani, nikinyanyuka kitandani nakula tu hapa narudi tena kitandani. Siwezi kunyanyuka hata kusimama siwezi. Bwana, sasa tatizo ni nini? Lakini nikienda kuangaliwa nitajulikana tatizo ni nini. Naona maana nachomba ni hicho tu kikubwa mno.
Haya, sawa mtazamaji wa DTV, leo nilikupo na kaka yangu hapa, tumeongea naye mambo mengi sana hapa, lakini kama ulivyokuwepo tangia mara kwanza tumekuja, tumetoa humu ndani vitu, tumesafisha sehemu zote hizi, tumemuogesha na yeye, tumehakikisha vitu vyote viko safi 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 kabisa. Jamani, jambo la kwenda hospitalini nimeona ngoja nilisimamie mimi mwenyewe, nitaweka namba hapo chini kwa yote ambaye ataguswa na huyu brother, akiamua bwana imsupportini sasa aende hospitalini, tunampeleka hospitalini. Sasa hivi tumemfanyia tu usafi, imradi tu tukimpeleka hospitalini awe msafi na ndani kwake pia kuwe kusafi. Kwa hiyo tuongeze nguvu ya michango. Michango ni midogo sana. Kama unaona nilikuja na watu hapa nimewafanya kuwalipa kuja kufanya usafi humu ndani, kuja tusaidiane, kwa sababu nilikuwa peke yangu, inabidi mtu kuacha kazi yake kuja hapa, inabidi umlipe kitu chochote. Kwa hiyo nimewalipa, wamekuja wamefanya usafi na mimi hapa, wameondoka zao. Kwa hiyo kikubwa haswa hapa kinachotakiwa ndugu zangu kuendelea kumsupport kaka yangu aweze tu kupata hela ya matibabu tena, tuweze kumpeleka hospitalini. Mimi naamini siku moja utatembea tena kakaangu, si ndio?
Sawa. Nikiwekwa hospitali mimi najua nitatembea.
Utatembea. Na siku unatembea hiyo utasema nini? Kitu gani ambacho utaongea haswa cha siku hiyo unatembea?
Siku hiyo naotembea mimi nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na mchango wa binadamu wenzangu ambao Watanzania wenzangu wote walionichangia, ndio walionisababishia nao vile vile na mimi nipate nguvu ambayo ya kutembea. Kwa mimi nitawashukuru sana wao walionichangia na nitamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kaninyanyua. Naona ninachoomba kikubwa ni mno hicho, na nitachowashukuru ni hicho, ila cha kuwalipa mimi sina. Ila mchango wao mimi nitawashukuru sana, ambao ndio unasababisha mimi siku hiyo na mimi Mwenyezi Mungu nikienda hospitali basi Mwenyezi Mungu kaninyanyua, basi na mimi nitawashukuru sana wao waliotoa mchango pamoja na pamoja na wao pamoja na ambao walionichangia mchango huo, bwana, pamoja na Mwenyezi Mungu naye, kwa sababu nawachanganisha na Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu naye yuko mbele yetu na sisi binadamu tunafuatilia.
Tunafuatia nyuma.
Kwa hiyo mimi nitawashukuru binadamu wenzangu, nitamshukuru na Mwenyezi Mungu, lakini nitamtanguliza Mungu mbele na hao binadamu watafuata nyuma, lakini kutokana na nguvu zao wao ndio zisababisha mimi na mchango wao ndio sababisha mimi nipate usafiri wa kwenda hospitali na watu kidogo kule wakanijue nini tatizo mwilini mwangu na nini kinachonisumbua mno, nishindwe kutembea, nishindwe kutoka nje, nishindwe kuwa hata na nguvu ya kuoga. Unaona bwana. Kwa hiyo nachomba mimi Mwenyezi Mungu anisaidie heri na baraka tele, wao wawe na moyo wanaonichangia, basi na mimi mchango wao unipe nguvu, nikienda hospitali naye basi nifanikiwe, ninyanyuke, nitembee.
Amina. Haya, sawa mtazamaji wa DTV, naona tuishie hapa. Tumeongea mambo mengi sana. Niko hapa tangia asubuhi mpaka sasa hivi inaenda saa 12 hivi jioni hapa. Kwa hiyo kikubwa haswa ni kuendelea kuwasaidia wale wote watu ambao wana matatizo mbalimbali. Mmoja wapo ndugu yetu hapa tulikuja kufanya usafi kwake, kuweka mazingira safi. Kwa na kushukuru kwa wewe ambao ulifanikisha kwa hata chembe yako moja. Mungu akubariki, akuongoze, akuzidishie zaidi. Kikubwa tuendeleze kumchangia ndugu yetu huyu hapa, ili mradi tu aweze kupata michango, ili mradi sasa tuanze safari ya kwenda hospitalini. Tulisema huku tunasubiri michango, basi sehemu anaolala kidogo iwe safi. Usiku sasa neti hiyo blaza. Nani atakutolea?
Hiyo neti mimi nikiwekaga ndio imekaa, kwa sababu na sina wekaga mimi, kwa sababu mimi nguvu ya kuweka hiyo neti sina.
Umeweka. Unawekaga mama.
Hata ule bi mkubwa mwenyewe hawezi kuweka hiyo neti.
Hawezi.
Kama unaweza wewe niwekee kabisa tu hapa.
Nikuwekee kabisa.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nachomoka huku nikiingia, ila mimi mwenyewe kuchomeka huko huku naweza moja moja.
Unachomoka eh? Basi ngoja nikuwekee kwa sababu mimi ndo nataka niondoke hapa. Ngoja nikuwekee kabisa. Mtazamaji wa DTV kaniambia kakaangu hapa nimwekee neti kabisa. Ngoja nimkunjie hii neti kabisa. Mradi akilala hapa yeye amelala mazima. Nasema akilala yeye analala mazima. Hebu na huku shuka sasa, ili umeona lingine nimeleta mashuka mawili mapya haya. Kwa hiyo utakuwa unalalia.
Haya.
Ujifunike shuka nzuri leo. Naamini leo utakuwa una usingizi mzuri sana.
Nashukuru sana. Leo kidogo naisikia.
Leo
Tale umewa kidogo naisikia leo.
hali ya hewa leo unaisikia eh? Leo utalala vizuri leo. Mwili kidogo umepata maji. Na huku eh? Na neti hapa safi kabisa. Haya hapo sawa. Sasa mimi naenda ndugu yangu.
Bwana inshallah Mwenyezi Mungu tutapokutana siku yote utapokuja, mimi bado nipo hapa. Na wewe ndio ambao unanisaidia. Nachomba tu hiyo michango hiyo inapitia kwako.
Naona bwana, utoe namba zenu za ofisini labda za kwako wewe. Hiyo michango wanayotupia unachukua unaniwekea, mnaniwekea mpaka mtapoona hela hii inaweza kumtosha yule bwana mkubwa kumpelekea hospitali na kuja kunichukua hapa tunakwenda zetu.
Haya, sawa, inshallah.
Unaona bwana, isiwe hela naipitia kwa huku, kipitia huku itakuwa nakula tu.
Haya.
Nitakuwa sifanyi lolote, nitakuwa na kila siku niko ndani tu. Sasa nani nitakaa ndani mpaka watanisaidia mpaka lini? Unaona, mimi nachomba hapa hapa bado kidogo ina moto moto. Basi wanisaidie tu ambao hela kwenda kutibiwa.
Kutibiwa. Sawa.
Naona bwana.
Basi sawa, hamna shida basi, kheri. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia kaka hapa. Kikubwa swali alichosema hapa, kila kitu tukisimamia ili mradi mambo yazidi kwenda sawa. Tutasimamia michango yake ili mradi tu akiwa anapata kitu. Naomba ile begi langu ile kule niondoke nalo ili. Michango ikipita hapa tu tunampa ndugu yetu huyu, anaweza kwenda wapi? Kwenda nayo hospitalini. Kwa hiyo mtazamaji ambaye hujasubscribe sasa hivi, jitahidi kusubscribe, maana habari ndo kwanza zinaanza. Habari nyingi hasa zinakuja hapa. Jitahidi kusubscribe, mambo ndo kwanza yanaanza. Mambo mbele mbwelele. Bibi, njoo. Jamani, niko na mama yake hapa mzazi, naye nilikupo naye, sikumtupa. Niko naye tangia mwanzo mpaka hapa sasa. Humu. Njoo bibi yangu hapa. Wewe si una nguvu, unaweza ukasimama? Haya, kaa basi kidogo hapo. Mwili?
Natetemeka.
Haya, pole. Shikamo. Vipi hali?
Hali yangu ya taabu tu, natetemeka mwili nzima, alafu sio kama kutetemeka tu, na maradhi mbalimbali.
Pole sasa. Umeona leo tulichokifanya nyumbani?
Nimeshukuru sana tena, nimeshukuru. Mimi singeweza namna hii, hawa wanangu hawa wakija hapa wanafagia fagia kidogo kidogo, kumbe hata umuvunguni hawafiki.
Hawafiki.
Ndio huyo naye kwambia hapo, mama Mai, ungeongea naye hapa kama vipi vipi, naye angekuja hapa akaongea naye mgonjwa au kaongea naye wewe.
Sawa, hamna shida, tutaongea naye kila kitu kitakaa sawa. Basi washukuru kwa wale wote ambao walikuwa kusupport kuanzia mwanzo.
Nashukuru kweli vijana wangu hao waliokuja nao pamoja na michango ya watu hao waliotusaidia, nashukuru. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, awaondolee maradhi, awazidishie nguvu na imani kuweza kutusaidia sisi maskini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amina. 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 Amina.
Mwenyezi Mungu ndio mkubwa, ndio mwenye kila rehema. Basi nashukuru, lakini ujambo na mimi sina. Hata huyo namwambiaga huyo, ukienda hospitali ukilazwa mwenzangu, kwenda mimi siwezi.
Nani atakusimamia?
Ehe, nani atakusimamia au nani atakuja asubuhi na jioni?
Yeah. Basi sawa, hamna shida.
Sasa mimi nilikuwa nasema aende angerudishwa hapa. Lakini sasa nikimwambia anakuwa ananiona mimi kama namkandamiza.
Basi haya yote tutasolve, tutajua sisi wenyewe tutajua tutampelekaje. Sawa bibi yangu? Sisi wenyewe tutajua tutampelekaje, sawa?
Haya.
Haya, hivi mzee, wale watoto wako wa namba zao nazo?
Namba zao za simu.
Watoto wako.
Namba yao ipo.
Hebu nataka namba ya mtoto wako mmoja. Niongee naye kiutu uzima kidogo. Mtazamaji wa DTV, naona tumemaliza hapa, tumeongea na blaza, tumeongea na mama hapa, kila kitu kimekuwa sawa. Kwa hiyo wewe ambao unatazama kupitia DTV, tuongeze nguvu za michango, tumpeleke sasa kaka hospitalini. Baada ya kumfanyia usafi wa mwili, usafi wa ndani, sasa ninachotaka sasa hivi ni usafi wa matibabu yake. Kwa hiyo tumpeleke hospitalini kwa ajili tu ya kuanza matibabu. Endelea nami kupitia hapa DTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Kwenye Instagram napatikana kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka, Facebook Fabian Kisaka. Until the next time.